Njoo. Hivi wewe mtoto unanitafuta nini mimi? Nani akwambia ukoge maji yangu? Yaani wewe ulale mpaka saa 4, mimi mtu mzima na akili yangu naenda kuchota maji kule, wewe unakuja unakoga kila rahisi. Wewe mtoto mbona huna adabu wewe?
Bado hujasema.
Unasemaje?
Na utasema.
Aha, yaani nitasema mimi.
Mpaka useme.
Mimi nitasema mpaka niseme.
Zero. Inakuwaje unanipigia watoto? Watoto niweza kwa uchungu. Leo unanipigia. Nimeweza kwa uchungu baba wa watoto. Eh?
Mama Zena. Yaani naona sadiki hili. Mimi nimeenda kuchota maji asubuhi asubuhi. Nimepeleka maji bafuni. Leo mtoto anakuja na koga. Na wewe unakubali hili kweli? Mama Zena, wewe mwenyewe ndio ulisema kwamba hawa ni wanangu. Sina haki ya kuwatunza kweli? Ya kuwafunza waendeje? Mama Zena, unanikosea Mama Zena.
Labda mimi nikuulize. Wewe unamhitaji Zena?
Kama nilivyosema, mwanangu.
Zena, unamhitaji Zero? Unamhitaji Zero?
Unaona? Wewe unawadekeza wanao. Sawa. Kwa hiyo mimi sina thamani ndani ya nyumba hii. Ninachokiongea akithaminiki. Sawa.
Unataka kudekezeka kuzaa?
Ah, wewe, hebu nyamaza.
Niachie jina.
Nyamaza huko.
Sawa. Mimi ninachokijua kabisa, yani kwamba unawadekeza kupita maelezo, hata thamani yangu mimi kama baba yao hawaijui. Mimi najua. Nashukuru sana.
Huyu si Zumba huyu.
Sasa unafikiri atakuwa nani tena kaka kama sio Zumba?
Ah, hebu shika ngoja nimpe msaada.
Sasa umsaidie ili iweje? Mtu kanywa mwenyewe pombe kwa starehe zake. Hiyo ndo starehe yake. Tuendelee na safari yetu bwana kaka.
Sikia. Tengo bwana, hebu kuwa na roho ya ubinadamu. Eh? Mtu kama huyu unamwacha hapa, sehemu yenyewe hii kuna pori. Nyoka anaweza akapita akamgonga huyu.
Kaka Tano, huyu amezoea. Yaani usipomkuta hapa utamkuta huku, usipomkuta huku unamkuta huku. Anakunywa mpaka yeye mwenyewe ajielewe. Sasa unamsaidia ni ili iweje? Watu kama ni kuwaacha bwana, tuondoke.
Anaweza akagongwa na nyoka hapa, kesho na kesho kutwa mtu amefariki, unaanza kujutia, bora ningemsaidia, bora ningemsaidia. Maneno mengine asije mwisho wa safari. Naomba nimsaidie. Shika.
Ah,
shika bana, kuwa na moyo wa imani bwana.
Yes bwana.
Hebu inuka bwana.
Yes bwana.
Umeona yeye mwenyewe hataki, alafu hana hata adabu yani. Ah.
Yes bwana.
Mungu wangu. Kulikoni? Zumba vipi? Imekuwaje?
Wasafiri.
Tano.
Naam.
Imekuwaje baba?
Ah, mama huyu mimi nimemkuta barabarani kalewa, nikaona bora nimsogeze nyumbani.
Ah, asante sana baba. Nakushukuru sana Tano.
Haya, sawa.
Nakushukuru sana.
Haya. Haya, asanteni.
Jamani. Jamani, angalia mtoto wa watu alivyo na moyo. Sasa bila yeye mwanangu angekufanya nini leo?
Mama,
Kila siku Kazumba kulala mapolini, na yote sababu ya pombe. Yafikia wakati atatutia aibu hapa nyumbani, maana sio kwa kulewa huko.
Alafu wewe nyamaza. Huyu ni kakako. Unatakiwa muheshimu. Wewe unamwambia hali kama yeye bado unaendelea kusema sema tu. Domo tu.
Aya, si ndo naimpenda.
Oh. Halo.
Tano. Tano.
Kumbe unanifuata?
Nakuta muda wote hujanisikia.
Ah, Beti mpenzi wangu. Kwani ningekusikia ningekukaushia?
Yaani mpaka nimechoka.
Basi nisamehe.
Lakini nimekuja kushukuru
Kwa nini?
kwa kumleta kakangu nyumbani.
Sasa hilo si jambo la kawaida tu, kila mwanadamu anapaswa kumsaidia mwanadamu mwenzie. Eh?
Kwako msaada, lakini kwa kitu cha muhimu.
Haya sawa. Lakini naomba mkae na kaka yenu. Mwambie apunguze pombe. Hiki kijiji kina watu wabaya. Siku atakutana nao watakuja kumfanya kitu kibaya.
Nitamwambia. Lakini chi. Sasa vipi kuhusu swala letu? Maana kuona uko kimya.
Beti. Sio kwamba silifikirii, nalifikiria sana mpenzi. Lakini mimi mambo yangu bado hayajakaa sawa.
Yaani hali gani ambayo sijaizoea kwako?
Kweli wewe hali yangu umezoea, lakini hicho kiumbe kinachokuja kiteseke kama tunavyoteseka sisi. Ndio maana naweka mazingira sawa.
Kwa hiyo shida yako unataka aanze kuolewa mdogo wangu kabla yangu ili watu waje kunicheka nione mimi mtu mzima ovyo, si ndio?
Ni kweli, lakini nitalifanya haraka.
Sawa, lakini usichelewe chelewe, sitaki tena aanze kabla.
Haya, nimekuelewa.
Asante kunielewa. Mimi nataka nianze mimi kuolewa kabla yako.
Haya, sijali.
Labda kwa sababu mimi sio baba ya mzazi, ndio maana nashindwa kuniheshimu. Mimi naona bora niondoke, nikuachie nyumba yako na familia yako.
Zero, uende wapi? Hawa ni watoto, unapaswa kuzungumza nao.
Mara ngapi umekuwa ukiwatetea na kunikandamiza mimi, hauchukui kabisa uamuzi juu yao,
Mume wangu Zero, nimekuwa nikiwakanya mara nyingi.
lakini hausimami katika uhusika kama mama.
Kwa hiyo mimi sio kiongozi bora kwa watoto wangu.
Sina maana hiyo mke wangu, ila ongeza kuwakemea ili wakuogope. Unajua heshima yangu kwao inatokana na wewe.
Lakini kumbuka hata we ni baba, una uwezo wa kuzungumza nao.
Nitaanzia wapi sasa kuwakanya watoto wakati wao wenyewe wameshaita dharau, wananidharau mpaka kuna mambo mengine makubwa kabisa tena ya aibu nashindwa kuyasikia.
Yapi hayo?
Kuhusu Zena na Mbwela, ndoa yao mimi siafiki kabisa.
Kumbuka we ni baba, una uwezo wa kuzungumza nao pia.
Sikunielewa. Mbwela ni malaya.
Una uhakika gani?
Jana nilimuona akiwa na mwanamke kutoka mjini. Tena kwa taarifa nilizokuwa nazo amelala naye mpaka asubuhi.
Mwongo mama huyu mzee. Anahitaji tu kuniharibia mahusiano yangu. Mtu mzima ovyo. Au hutaki mimi niolewe? Na kwenda kukiwasha ama zake ama zangu.
Bwana,
Niache.
angalia sasa Zero, mtoto ameondoka. Lawama zote zinarudi kwangu.
Sasa lawama zinakuja kwangu. Mimi nilichokiongea ni ukweli.
Una uhakika mume wangu Zero?
Kosa yangu yako wapi sasa?
Umenipa lawama sasa, mtoto kaondoka.
Ndio maana mimi nilikuwa nasema nashindwa kuongea haya kwa sababu ya matokeo haya ya. Sasa kosa langu mimi lipi? Nilichokiongea ni ukweli.
Mbwela, Nasikia faraja sana nikiwa na wewe. Na enjoy. Natamani nikuchukue tukaishi wote mjini.
Hata mimi pia najisikia faraja sana nikiwa na wewe karibu. Unajua kuna wakati nahisi kama vile napaa kihisia. Natamani sana kubaki na wewe kila wakati, kila muda natakiwa niishi na wewe, lakini nashindwa hata kwenda na wewe mjini kwa sababu shughuli zangu zote ni huku na ndo nimeshakuzoea huku. Kwa hiyo sidhani kama nitakuweza tena mjini. Kwa hiyo wewe utakuwa unaenda na kurudi hapa kwako bwana.
Jamani, mimi nataka tu tukaishi. Nitakula chochote utataka mimi nitakupa.
Sawa sahihi.
Yaani sitamani hata kuondoka.
Kama unahitaji kukaa unakaa tu, unabaki. Kwa nini usitaki kuondoka? Wakati hapa ni nyumbani kwako, muda wote tu wewe unatakiwa uwepo hapa. Mimi siwezi kukuzuia, utakavyoamua sawa.
Acha tu niende, nitakuja siku nyingine nikipata nafasi.
Hapa nyumbani kwako. Kwa hiyo kama unajisikia kukaa, wewe baki. Kama unataka kwenda unaenda, muda wote wewe unakuja. Nguo zako hizo kwa hapa.
Dada, muda wote mimi nategemea kukukimbia hapa kijijini.
Wapi tena mdogo wangu?
Nimepata kazi huko mjini.
Watu wananikimbia kisha wanakwenda huko, sio kweli.
Dada. Sasa dada, unashangaa ile familia yote ndini.
Kweli mdogo wangu, maanake ile familia kila siku haiko sawa, vichwa vyao vinapamba moto kila wakati.
Dada, tuachane na wale. Ndio kama vile nilivyokuambia, nimepata kazi mjini. Muda wote ule mimi nategemea kukuacha hapa kijijini.
Haya mdogo wangu, kila la heri na kazi yako ya mikono. Mungu akubariki, upate mafanikio mema. Nimeshakuzoea, nitakumisi.
Sawa dada, na mimi nitakumisi sana maana nimekuzoea.
Haya, kazi njema.
Haya dada.